Habari mtazamaji wa chaneli yetu ya Mseto TV. Leo nimekuletea tena uchambuzi mwingine na maarifa mengine. Leo nitakuelezea maana halisi ya uchawi na aina za uchawi. Pia unaweza ukashangaa kwamba kwa nini watu wengi wanaitwa wachawi na mtu anaweza akawa ni mchawi lakini hajui kama yeye ni mchawi. Sasa basi, leo kupitia maarifa haya utakwenda kujua kwa nini 99% ya watu duniani wanasemekana kama ni wachawi. Kwanza tukianza uchawi, uchawi ni nguvu ambazo zinatumiwa na watu wenye maarifa maalum. Maarifa haya wanakuwa wameyatoa katika sehemu mbalimbali. Moja kabisa nikikurudisha nyuma kwamba kipindi kile shetani ameasi kule mbinguni, alitupwa chini duniani. Sasa kipindi anatupwa, tunajua kabisa shetani alikuwa na mamlaka makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, anamuita alikuwa ni nuru ya ulimwengu. Kipindi anatupwa duniani aliondoka na nyaraka mbalimbali, lakini kabla hajafika kabisa duniani, Mungu aliwaagiza malaika Mikaeli akaenda akapambana naye kipindi bado hajafika duniani, akamnyang'anya nakala maalum ambazo zilikuwa zinaonyesha nguvu na maelezo mbalimbali ya nguvu. Sasa basi, kwa tunakuja kuona kwamba sio vitu vyote shetani aliondoka navyo. Hapana, aliondoka na nyaraka chache sana au nguvu chache sana ambazo zilikuja sasa kufika hapa duniani, akaanza kwa kuzitumia kuwafundisha watu na kuelezea watu. Hapo tunakumbuka kuna malaika wachache ambao pia waliumbwa kwa moto, pia walikuwa ni jeshi la shetani ambao walitupwa hapa duniani. Kwa baada ya kufika duniani wakaanza kuwafundisha wanadamu, na wanadamu wakaanza kuzitumia nguvu zile kufanya miujiza mbalimbali, kufanya maumbo mbalimbali. Basi pia ukichimba kiundani zaidi unakuja kuona kwamba baada wale mashetani kutupwa hapa duniani, walianza kufanya mahusiano ya kingono na wanadamu, wakaanza kuzaa watu wenye nguvu za ajabu kabisa ambao walizitesa dunia. Na mojawapo anasema kwamba watu hao ndo walihusika kuijenga yale mapiramidi ya kule Misri. Haya basi, hebu twende nikuelezee kuna aina mbalimbali za uchawi. Kuna aina moja ya uchawi, kwa kifupi zipo aina nne za uchawi. Kuna uchawi wa asilia, na pia kuna uchawi wa kufundishwa, kuna uchawi wa kurisishwa na uchawi pacha. Sasa huu uchawi pacha ndio uchawi hatari ambao kila mmoja anakuwa nao. Basi usitoke kabisa kusikiliza maelezo haya, endelea kufuatana na mimi. Kama wewe ni msikilizaji mpya na mfuatiliaji mpya wa chaneli yetu, hakikisha una subscribe chaneli yetu ili tuendelee. Haya basi, tuendelee kukuelezea sasa aina ya kwanza ya uchawi, uchawi asilia. Uchawi wa asilia ni uchawi ambao mtu anazaliwa nao. Yaani kipindi mama mjamzito anapokuwa ana mimba, mashetani yanaingiza vitu vyao ambapo mtu anazaliwa. Ndio kama mwanzoni ukirudi hapo nyuma nilikuelezea kwamba kipindi au mashetani yanashuka au malaika waasi wanashuka duniani, walifanya mapenzi na wanadamu. Sasa kipindi wanafanya mapenzi na wanadamu, wanadamu wale walipata mimba au ujauzito. Kupata ujauzito, wanazaliwa watu wenye nguvu za kishirikina. Hapa naweza nikakurudisha nyuma kama kuna ushakuwa umeangalia movie moja inaitwa Merlin. Merlin, yule muigizaji Merlin ameigiza aina ya mtu mchawi mwenye nguvu za asili. Umeona? Nafikiri hapa tunaenda kuwa pamoja sasa. Hata sasa kwenda kwenye maisha halisi, kuna watoto wanaozaliwa wanakuwa na nguvu za uchawi za asili. Yaani yeye anakuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote lile akiamua.
Akikutabiria kesho unakufa, kweli kesho unakufa. Akikutabiria utafanya jambo fulani, basi utafanya jambo fulani. Akikutabiria utafanikiwa, kweli utafanikiwa. Aina hii ya wachawi mara nyingi wanaanza kukiwa tangia watoto. Unakuta mtoto mdogo amezaliwa labda anaongea, amezaliwa anatoka meno, amezaliwa anafanya miujiza miujiza ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hii ni moja ya asili, ni moja ya aina ya uchawi ambapo watu wanakuwa nayo. Aina nyingine ya uchawi ni uchawi wa kurisishwa. Aina hii ya uchawi wa kurisishwa, na maana mtu analisishwa kutoka kwenye ukoo wao. Aidha mtu anamletea, yani labda babu yake alikuwa ni mchawi, basi naye kabla hajafa anamlisisha. Anamlisisha. Baada ya kumlisisha, huyu anaendelea kuutumia ule uchawi, basi anaanza kuwa mlogi, analoga watu, anapaa, anaenda anawagongea watu. Kuna historia moja nilipata kwamba kuna mtu mmoja yeye alilisishwa uchawi. Baada ya kulisishwa uchawi ule, sasa uchawi wao ulikuwa ni mdogo tu, na maana yeye ilikuwa inamlazimu labda akimbie aende akapige bati la watu juu, basi akimbie. Uchawi wake ndio ulikuwa unamhusisha hivyo. Hapa kwenye aina ya uchawi wa kurisishwa, unakuta sasa niweza kuna uchawi sasa huu kwamba mtu anapewa mizimu, mizimu labda ya babu, mizimu ya bibi, mzabibi, mzabibi yake. Kwa hiyo unakuta anakuwa anawasujudia. Mara nyingi mtu ndo anatoa makafara mbalimbali, wanaenda wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi kwa ajili ya kutoa makafara. Uchawi huu ni uchawi mdogo sana katika level za kichawi, ni uchawi mdogo sana, na inategemea kwamba akienda kumloga mtu kama babu yake alomkabidhi huo uchawi au bibi yake au mama yake alomkabidhi uchawi, alifanya maagano na wachawi, alifanya maagano na majini madogo madogo yenye nguvu ndogo, basi unajikuta hawezi kuweza kumloga mtu mmoja. Kwa hiyo inabidi sasa aende akatafute nguvu nyingine zaidi kwa wachawi wenzake. Huo ndo uchawi wa kurisishwa. Kuna uchawi mwingine wa kufundishwa. Uchawi wa kufundishwa ni mchawi anatoka sehemu moja anaenda sehemu nyingine kufundishwa. Yaani mtu anapozaliwa, anazaliwa, yaani mtu anataka kuwa mchawi, basi anatoka, anafikiria aende wapi apate kujifunza. Basi anaweza kwenda kwa mganga akajifunza, au akigundua kuna mtu fulani ni mchawi, basi anaenda sehemu hiyo kwa huyo mchawi, anamuomba amfundishe uchawi. Mara nyingi anaweza akatumia muda wa miezi 3, miezi 4, mwaka mmoja, basi anakuwa mchawi kamili. Mara nyingi uchawi huu unakuwa unafundishwa labda ni baharini, anafundishwa vichakani, au anafundishwa porini. Inategemeana tu na huyu mchawi anataka kuwa na uchawi wa aina gani, au anapoenda kwa huyu mchawi unakuwa ni uchawi wa aina gani. Haya, sasa tunaenda kwenye uchawi wa nne. Sasa uchawi huu ndo hatari zaidi, ambao ni kila mmoja anakuwa nao, uchawi pacha. Uchawi pacha, huu uchawi mara nyingi unatokana na mchawi anapochukua vinasaba vyako, na maana wenyewe wanaita DNA. Kwa wale ambao wafahamu maana DNA ni material ambayo ya asili wewe unakuwa nayo. Kwa mfano, mchawi anapochukua nywele zako, mchawi anachukua kucha zako, mchawi anachukua vitu vyako vya mwili vya ndani, labda nguo yako. Anapovichukua hivi vitu, anakuungamanisha wewe, anavifanyia ushirikina wake, anakuungamanisha wewe. Akishakuungamanisha wewe, basi anaweza akawa anakutumia wewe kufanya matukio mbalimbali. Kwa hiyo sasa unajikuta wewe unaota unapaa, unaota umeenda kumloga mtu fulani, unaota umeenda kufanya, unakula nyama, unaota upo makaburini, unaota unafanya matukio mbalimbali ya kichawi. Sasa wewe unajiuliza, haya mambo mimi nayafanya kwa namna gani? Kumbe wewe hapo umeshaungamanishwa na uchawi. Au wengine wanafika mbali zaidi, watu wanaanza kuwashutumu kwamba wewe Umeniloga. Sasa mtu akiangalia kwa undani, mbona mimi sio mchawi? Lakini yule mtu anaonaga sura yako wewe, unaenda kumloga, unamfanyia maushirikina, unamfanyia mambo mbalimbali. Aidha unamchukua unampeleka makaburini, unamchukua labda anaugua, lakini anapoenda kwa waganga anaambiwa kwamba wewe ndio sababisho. Lakini kiasilia wewe ukijiangalia katika ulimwengu wa kawaida unaona mbona mimi sio mchawi, lakini ulimwengu wa ndani, ulimwengu wa roho, wewe unaonekana ni mchawi. Kwa asilimia kubwa 99 ya watu hapa duniani wanakuwa ni wachawi kutokana na wachawi wamesha waungamanisha kwenye dira zao. Kwa yani hapo huwezi kukimbia, hata uende wapi, almalum mchawi ameshazichukua vinasaba vyako, amechukua vitu vyako vya ndani, vya karibu, nywele zako, kucha, labda unyayo wako, basi hapo wewe huwezi kuruka, kwa hata kutumia kwa namna yoyote vile yeye atavyokuwa anataka. Kwa aina uchawi huu mtu anaweza akauepuka, lakini asipoweza kuepuka basi anaweza akajikuta akanogewa zaidi, akaenda mwisho wa siku sasa wale wachawi wakaja wakaanza kumuonyesha katika ulimwengu wa kawaida sasa kwamba hebu wewe kama unakubali uchawi basi tukuapishe kuwa mchawi. Basi anapoenda katika magenge ya wachawi wanamlisha nyama za watu, wanaweza kumtolesha makafara mbalimbali, baadaye wanamsajili, unakuwa mchawi kamili. Kwa hiyo aina hii ya uchawi pacha huu asilimia kubwa ya watu wengi wanakuwa nao. Kwa hiyo sasa ili kuepuka uchawi huu inabidi ufanye njia mbalimbali, aidha uende kwenye maombi au uende sana kwenye maombi. Kama wewe ni Muislamu unaenda unafanyiwa maombi, wewe ni Mkristo unaenda unafanyiwa maombi. Basi uchawi huu ndio uchawi hatari zaidi ambao mtu anakuwa nao ndani yake na anashindwa kuepuka. Hivyo basi ukiona kwamba kuna dalili mojawapo za haya mambo, basi fanya juu chini uende ukafanyiwe maombi ili kusudi kuepuka uchawi huo.